Kamani, karibu.
Safi, mambo.
Salama, karibu sana.
Ehe, vipi leo? Hamna miogo?
Aya, ni leo umechelewa jamani. Ungeniambia mapema mimi ningekuwekea.
Hata hivyo nilikuwa sitaki sema, nimeona tu kwa sababu sijaona kalai nikaona nikuulizie.
Naomba unisamehe sana. Vipi, mbona naona kama umependeza, wapi tena?
Jana si nilikwambia kuna wale watu wangu wale ambao leo tunaenda kuangalia ile mikataba.
Ah, yani kama ni Mungu akufanikishie kwenye kazi yako. Mimi naamini utafanikiwa.
Amen. Amen.
Yani sisi wote tunakuombea. Unajua mimi na wadogo zangu tunakuombea sana. Yaani wewe umekuwa ni mtu mwema sana kwetu Kamani. Umekuwa mwema kwa wadogo zangu. Umekuwa mwema pia kwangu mimi mwenyewe. Angalia wanasoma kwa ajili yako. Angalia sasa hivi umenifungulia hili genge. Lakini yote ni wewe Kamani. Na sisi yani maombi yetu na yani na imani kabisa utafanikiwa.
Mimi niseme tu asante, lakini nitashukuru zaidi Farida kama endapo utalifanya hili genge likawa kubwa, liweze kulitegemea, maisha yako yaweze kwenda kupitia hili genge. Kila siku nakwambia kwa sababu leo mimi nipo, kesho sipo, huwezi kujua, lakini kama hili genge utalifanya vizuri, mimi kila siku nakwambia mama yako amenisaidia vitu vingi sana katika uhai wake. Kwa hiyo mimi kwangu kukusaidia wewe napata faraja kwa sababu naamini kama nalipiza kile kidogo, natamani wasaidie zaidi, lakini kutokana na uwezo. Sasa ukilisimamia hili, ukiweza kuwasimamia wadogo zako, mimi nitakuwa na faraja, nadhani pia na mama yako atakuwa amefarijika.
Wala usijali Kamani, mimi nakuhakikishieni hatutokuangusha. Sisi tupo pamoja na wewe. Na naomba siku yako ya leo iwe nzuri kabisa.
Hamna shida. Hamna shida basi.
Usichelewe, naomba uwahi.
Usijali basi, ngoja nikawaone.
Hai. Hai kaka, kazi njema.
Basi poa, mimi ngoja nikaonane nao.
Sada, leo hujafungua?
Mambo.
Poa.
Shoga yangu.
Wewe tena.
Huyu kaka kwa Amani.
Hebu njoo kwanza huku wewe. Njoo huku, njoo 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 njoo. Nakuja.
Shoga yangu pa.
Yaani Sada, hujabadilika.
Oh. Naenda zangu saluni.
Kwa hiyo na mimi umekuja kunipitia unipeleke?
Huyu kaka kwa Amani.
Ndio yeye.
Nauliza mara mbili mbili nimeshtuka.
Ndio.
Mbona mbadilika?
Wewe, yani nikwambia hapa nilipo napokuambia anaenda kusaini mkataba mpya wa biashara. Yaani Mungu anatenda Sada.
Huyu mtu muhimu kwenu shoga yangu.
Sana Sada.
Unapoona mafanikio yake unajisikiaje shoga yangu?
Sasa najisikia vizuri. Wewe unajua kama amekuja kwenye maisha yetu kama malaika. Unajua tulipotokea, tulikuwa tumeshashuka, lakini angalia sasa hivi tulipo.
Shoga yangu.
Nini umeanza Sada?
Sio kwa ubaya. Wewe utasema Sada, Sada, Sada. Shoga yangu, nilivyomuona kakako Amani nimeshtuka. Kweli. Hakika.
Nini tena Sada?
Anazidi kupendeza. Lakini nikwambie Farida, huyu sio kakako kabisa, kakako wa hiari, si ndio? Sisemi kwa ubaya.
Ah, Sada, huyu ni kakaangu mimi. Yaani mimi namchukulia kama kakaangu kabisa Sada.
Unamchukulia kama kaka yako, lakini sio kaka yako.
Sada, kaka Amani ni kakaangu. Na ataendelea kuwa kakaangu.
Najua. Ngoja nikwambie shoga yangu. Mimi nasema sio kwa ubaya. Usije ukasema Sada unazungumza nini kwa ubaya. Wewe rafiki yangu, shoga yangu wa undani, najua maisha yako, najua mahangaiko yako. Mimi nawaza sio kwa ubaya. Hivi ulishaikuwaza huyu kaka Amani hatua hizi anazozipiga, mafanikio haya ambayo anayaendea, akakutana na mwanamke kwenye mihangaiko yake, huyo mwanamke wakapendana, akamuoa. Ulishaikuwaza wewe na wadogo zako mna nafasi gani kwenye moyo wake?
Sada, mimi naamini Kamani hata akioa hawezi kutuacha.
Waacha we. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kakako kabisa. Huyu kakako hiari, shoga yangu. Amka kutoka usingizini. Fikiri ninalokuambia, liweke kichwani shoga yangu. Huyu sio kakako wa tumbo moja. Huyu mwanamke akaja atuombei. Kaja mwanamke mbaya, anauliza ni akina nani? Hawa ni ndugu zangu. Ndugu zako kivipi? Ndugu zangu wa hiari, mnatoka nao mkoa mmoja? Hapana. Mbona unawasaidia? Chagua. Chagua ndugu zako wa hiari au mimi. Shogangu, hamjatupwa nyinyi.
Wewe na wadogo zako mna nafasi gani? Usifurahie tonge unaliona leo shoga yangu, unanitolea macho kwamba leo mnakula vipi tonge la kesho? Unataka kurejea kwenye maisha uliokuwa ukiishi zamani ya kupigwa na jua. Leo unapendeza, angalia mashallah, ngozi ina glow on. Dera kama hili shoga yangu. Wewe ulikuwa unavaa vijijora visivyoeleweka. Leo unavaa shilingi ngapi shoga yangu? Kwa sababu gani? Nguvu ya Amani. Huyo Amani unakaa sani kakangu wa hiari. Kaka wa hiari ni kaka wa hiari shoga yangu. Haujazaliwa naye tumbo moja. Sisemi kwa ubaya shoga yangu, mimi naenda zangu saluni. Mbona niangalia hivyo? Nimeongea vibaya? Farida, kwani nimeongea vibaya?
Sada.
Ah, ngoja nikwambie Farida. Mimi nakupenda, wewe ni rafiki yangu. Wewe unajua tumetoka mbali. Haya maisha unayoishi Farida, natamani uendelee kuyaishi. Usijisikie vibaya. Mimi nakwambia kwa nia njema. Pata picha ikiwa hivyo Farida. Utaishije na wadogo zako? Watasoma tena au si walishai kuacha shule hawa? Farida, umesahau? Mimi naenda zangu saluni. Bye.
Aya Sada, bye.
Tuonana baadaye shoga yangu. Nakupenda.
Aya, bye. Mungu wangu. Nini tena? Mbona mtihani?
Shoga yangu, unaona mzigo. Genge halijachacha.
Kaka Amani huyo. Yaani nimechoka, yani hapa ndo nimeshusha kwa nataka nianze kuzipanga hizo nyanya sasa. Si unajua mambo ni mengi.
Shoga yangu, unanawili? Genge halichachi. Mungu akupe nini shoga yangu? Mungu akupe nini? Yaani niambie, maana simu yako tu gingi kicha kicha, nikasema nije nipite kama kawaida yangu.
Yaani hilo ndilo nililokuitia Sada bwana. Mimi mwezi jana sijalala. Kwanza nashukuru umekuja rafiki yangu.
Nini shida?
Sijalala, maneno yako ya jana Sada ulioniambia nimeyatafakari usiku mzima. Hivi unajua Sada, nimewaza hivi leo kaka Amani akioa kweli, huyo mwanamke anaweza kutukubali sisi, mimi na wadogo zangu? Nimewaza vitu vingi Sada.
Hatimaye umeamka shoga yangu. Farida, amka kutoka usingizini. Amka. Siwezi kukuwazia ubaya wewe hata siku hii moja Farida. Wewe ni ndugu yangu. Najua maisha ambayo umeishi, najua ulivyopigwa na jua. Leo neema hii imekuwa kwenye maisha yako. Siwezi kukwambia kitu kibaya, ila mimi niliona. Kama wewe umekaa chini umeona, Tujadili kuanzia hapo. Umeonaje? Hatua ya kuamka ni ya mwanzo. Ya pili, hatua nyingine ya kufanya kitu.
Unamaanisha nini?
Sikia nikwambie Farida, kitu ambacho huna, na nikwambie ukweli ili tusolve ile tatizo. Shoga yangu, mvuto una, ukubali. Wewe ukae na yule kaka yako wa hiari nyumba moja na wadogo zako, asikutamani hata siku moja.
Sada.
Asikutamani hata siku moja. Ajiulize kama ni mwanamke kweli kamili, una mvuto na ulivyo mrembo na shepu nzuri, ashindwe kukufurahia, ashindwe kukutongoza. Umepungukiwa mvuto shoga yangu.
Sawa.
Angoja. Hapa kitu kimoja mimi ambacho nataka nikwambie shoga yangu Farida. Kitu cha kwanza, unatakiwa upate dawa ya mvuto. Mimi siwezi kukwambia umtongoze kaka Amani kwa sababu unamheshimu sana, yani unamtukuza. Lakini ukipata dawa ya mvuto itakusaidia. Yeye akikuona anakuwa anavutiwa na wewe. Hata biashara yako hii ya nyanya ya genge hapa nakwambia haitakuwa hivi. Hizi unazungumza hizi tenga kila siku unaingiza.
Nasipata wapi hizo dawa Sada?
Mimi na mtu huyo mmoja namjua, kama utakuwa tayari. Na huyo mtu namjua. Yeye anatoaga dawa za mvuto. Mimi alishawahi kunipa kwenye jambo langu, kuna mtu nilikuwa namuhitaji. Alikuwa kila akiniona anachanganyikiwa. Ndio unahitaji hiyo dawa. Kaka Amani akikuona avutiwe na wewe, akupende wewe, asimuone mwanamke mwingine akuone wewe. Ndoa itangazwe, ndoa ifungwe hapa. Mapambano ya kaka Amani ya kikazi anayopambana nayo, kila matokeo mazuri yaje kwako wewe, iwe neema kwako wewe na wadogo zako.
Sada, inawezekana?
Inawezekana. Mjini hapa inawezekana. Ni wewe tu kama umeamua kulaza akili yako, lakini kama umeamua kuamka, kila kitu kinawezekana.
Sada, mimi nipo tayari hata sasa hivi ukisema. Unajua nimefikiria mbali Sada, mimi sitaki kurudi tena nilipotoka Sada.
Uelewa?
Kaka Amani ametusaidia vitu vingi sana.
Uelewa?
Unagundua maisha ya wadogo zangu hawakusoma, lakini yeye kawarudisha shule. Nilikuwa na tanga tanga sana, hata kuvaa vizuri wewe mwenyewe unajua nilikuwa kula yangu ni ya shida. Leo hii tena kioo inakuwaje?
Hiyo ndio inakuwa hatari. Kabla hayo mambo.
Yaani katika siku ambayo umewahi kunifurahisha sana na umeongea vitu vya muhimu ni jana.
Hizo dawa shoga yangu, jipange, tafuta kijihela kidogo. Tena usichelewe. Kwa spidi ya kaka Amani anayoenda nayo, hata kesho ikiwezekana tuliamshe. Kikubwa unachotakiwa hapa we kufanya ni kumteka kaka Amani yani awe wa kwako, umiliki nguvu zake anazopambana nazo nje, mali zote ni za kwako wewe na wadogo zako. Shoga yangu, hutaki kuishi kwenye mjumba wa maana? Hutaki watu tucheze hapa ndoa? Unashangaa, unasema si Sada unaongea sana. Mipango ndio hiyo shoga yangu. Kesho asubuhi.
Yaani Sada, kumbe una akili. Unajua mimi
Asubuhi. Shoga yangu asubuhi. Kesho unafunga saluni kwa ajili yako.
sawa mama.
Twende shoga yangu kale mema ya nchi. Utanawili shoga yangu hapa kidogo. Haya.
Basi nikufungia hata nyanya.
Naenda zangu saluni, mimi mambo ya kupika pika sitaki.
Umeanza hivyo.
Poa.
Usistadu ndo umekuta wapi?